Leo Baraza la Umoja wa Vijana Kongwa umefanya kikao cha baraza la kikanuni. Lengo la kikao hicho ni kuimarisha uhai wa jumuiya hiyo. Kikao hicho kiliongozwa na mwenyekiti wa UVCCM Kongwa ndugu Japason Waria Lema, na mgeni rasmi alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa CCM Kongwa na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ndugu Isaya Mngoromi. Ngasa TV tulifika mpaka Kongwa kwa ajili ya matukio yote ambayo yaliendelea katika mkutano huo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Usiache kusubscribe YouTube kwa ajili ya matukio mengine mengi.
Angalia sana. Vijana we ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana we ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Na Kongwa we ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Na Kongwa we ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Chadema we angalia sana. Na CUF we angalia.
Kwa jina mimi naitwa Isaya Mungurumi, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Kongwa. Kwa hili jambo la kutoa tozo, kwa kweli kwanza tunamsifia sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake makubwa kama haya, sababu amewajali kilio cha wananchi. Wananchi walikuwa analalamika, lakini rais msikivu amesikia hili jambo na wananchi kwa kweli wamefurahi, kwa sababu limewatunisha kiasi fulani kwenye uchumi, kwa sababu sasa hivi ni kwamba hata mzunguko wa pesa utakuwa ni mkubwa, maana ile pesa ilikuwa inaenda kwenye miamala sasa imerudi mfukoni. Kwa maana hiyo sasa, maana yake ni kwamba uchumi utakuwa ni mkubwa, kwa sababu watu wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya manunuzi, wanaita purchasing power. Purchasing power sasa imekuwa ni kubwa ya wananchi. Kwa hiyo kwa hili jambo alilofanya rais tunamshukuru sana, kwa sababu uchumi unazidi kuwa mkubwa, watu wanaweza kufanya manunuzi mahala popote.
Wewe ni mjumbe wa mkutano mkuu, lakini unatokana na eneo hili la Kongwa. Labda sasa nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja katika wilaya hii ya Kongwa, wewe kama mjumbe wa mkutano mkuu, nini mikakati yako na mipango yako kuweza kusaidia chama kuweza kusonga mbele?
Mikakati iko mikubwa ya kusaidia chama. Kwanza tutahakikisha tunachotaka kufanya, mtaji mkubwa wa chama ni uhai wa wanachama, kuwa na wanachama wa kutosha. Kama leo tulikuwa tunazungumza hapa, tunataka kuhakikisha kwamba wanachama wengi kunakuwa na kadi za kutosha na wanajisajili, kwa sababu mtaji wa chama kwanza kabisa ni watu. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba tunapata watu wengi wa kutosha. Pia tunataka tuhakikishe kwamba kama alivyozungumza mwenyekiti wa chama wa mkoa, tunataka tuhakikishe kwamba mkoa wa Dodoma utakuwa ni kinara kwa wapiga kura wengi na kumpa kura ya ndio nyingi kuliko mikoa mingine kitaifa. Kwa hiyo Dodoma tutahakikisha kwamba tunafanya usajili mkubwa na kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi kubwa ya ushindi ya kuhakikisha kwamba rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anapata ushindi wa kishindo, tukianzia na Dodoma.
Kabla hatuja kwenda huko 2025, mwakani kuna uchaguzi wa wenye viti wa mitaa ambao mnategemea kushiriki. Sasa labda ningetaka kufahamu kwamba wewe kama mjumbe wa mkutano mkuu mmejipangaje kwenye eneo hili la Kongwa, hasa pale Kibaigwa ambapo mara nyingi panaonekana panawasumbua kidogo?
Kwanza swala la Kibaigwa sasa hivi tumeshalimaliza. Na mimi namshukuru sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenezi wake. Tulikwenda pale Kibaigwa na kero zote za Kibaigwa pale tumeshazikabili. Kulikuwa na kero ya barabara. Tutahakikisha kwamba barabara itakuwa kuna kilomita kadhaa za rami pale zitawekwa pale Kibaigwa. Kuna swala la maji, kwa shida ya maji, lakini tumeshalitatua lile swala la maji. Katibu mkuu amelishughulikia kwa kina kabisa pale na watendaji waliahidi kwamba maji yatapatikana. Lakini pia kulikuwa na kero kubwa sana ya ardhi pale, migogoro mikubwa ya ardhi. Nafikiri sasa imeshakaa sawa. Kwa hiyo ni kwamba mipango yetu iko, tutahakikisha kwamba 2024 na kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu wazuri ambao wanauzika kwa ile 2024. Tuwe na watu ambao wanauzika.
Asante sana.
Moja kati ya mikakati yangu katika wilaya yangu ya Kongwa, nikiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Kongwa, moja kati ya mikakati yangu ni kuhakikisha vijana wote wanapata ile mikopo ya 4%, lakini kuimarisha ile miradi ya umoja wa vijana ambayo tukishaimarisha sasa inaweza sasa ikasaidia vijana katika kukopeshana wao kwa wao, jambo ambalo linaweza likawafanya wakajikwamua kiuchumi. Na ile 4% hiyo ni haki yao. Kila halmashauri lazima ihakikishe inatoa ile 4% ya vijana. Na mimi nimehakikisha toka niingie madarakani, nimehakikisha vijana wengi, baadhi ya vijana wengi ambao wameingia kwenye vikundi wameshapata tayari ile 4% ya fedha. Kuna ambao wamekopeshwa milioni 5, kuna waliokopeshwa milioni 15, kuna ambao wamekopeshwa milioni 30. Kwa mfano kuna ambao wamekopeshwa bodaboda 5 hapo. Kwa hiyo ni fedha nyingi. Ndio miongoni mwa mikakati yangu kuhakikisha vijana wote wanatoka kiuchumi. Lakini pia kwenye baraza langu mimi naloongoza lenye wajumbe zaidi ya 66, 40% mpaka 50 ni watu wenye degree, wana degree, wengine wana diploma. Lakini tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hizi ajira zilizotoka hasa za ualimu, wengi wamepata ajira. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akipigania vijana katika maeneo mbalimbali nchi hii ikiwepo Kongwa. Kwa hiyo kupitia vijana hawa wengi pia wamejiunga kwenye ule mradi wa BBT. Wengi wamechukuliwa sana kwenye ile miradi kutoka wilayani kwangu. Zaidi ya watu 18 wamechukuliwa tofauti na wilaya zingine. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amepigania hizi wilaya za nchi nzima ikiwepo wilaya yangu ya Kongwa. Kwa hiyo tutahakikisha vijana wote wa wilaya hii wenye elimu watapata ajira, ambao wanataka kujiajiri wanajiajiri kwa kutafutiwa vitendea kazi. Kwa mfano kuna vijana hapa, sisi tuna cherehani tumeshazikodisha kwa vijana. Tuna mashine za kufyatua tofali, vijana wanaendelea na kazi. Tuna miradi mbalimbali. Kwa mfano tuna shamba la eka 200 liko kata ya Iduo. Tuna jengo la Mwenge hapo. Tunatarajia kulimaliza, kulikarabati ili kumaliza, ili kulikodisha, ili sasa tuanze kuingiza mapato ambayo yanaenda kusaidia vijana. Kwa ndio mikakati yangu mikubwa ambayo nimeiweka sasa. Japokuwa tuna mpango wa muda mrefu wa kulima yale mashamba na tutatengeneza mfumo mzuri wa kulima yale mashamba kwa njia ya umwagiliaji, ili sasa waweze kunufaika vijana wa wilaya hii na waweze kujua Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yao kwa ajili ya kupigania maslahi yao vipindi vyote. Na wilaya ya Kongwa imekuwa kipaumbele cha kupigania vijana wa Kongwa.
Hii changamoto ya vijana kupata mikopo na kuonekana zile pesa wakizipata matumizi yanakuwa sio sahihi, nayo vipi mmekuwa mkikabiliana nayo vipi na mmekuwa mkiweza kuwapaje elimu labda kuwasaidia kuweza kuhimili kuweza kukaa na ile pesa? Maana changamoto imeonekana wakipata mikopo matumizi yanakuwa sio sahihi.
Ni kweli vijana wengi wamekuwa wakipata ile mikopo na wamekuwa wakitokomea nayo, lakini namshukuru mwenyekiti wa halmashauri mzee wangu White Zuberi amekuwa akisimamia hilo, na tumekuwa tukisimamia hilo kuhakikisha vijana wale ambao wanapewa kwa halmashauri yetu, vijana wengi hawajakimbia na fedha. Vijana wa hapa ni waaminifu sana wa Kongwa. Na wapongeza sana vijana wa Kongwa ambao wamepewa ile mikopo. Wengi wamekuwa ni waaminifu na wameirudisha. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wa hapa ni waaminifu. Lakini japokuwa kuna changamoto ndogo, lakini kwa asilimia kubwa vijana wengi wanarudisha mikopo kwenye halmashauri yetu kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri.
Serikali ilifanya maamuzi ya kusimamisha ile mikopo. Sasa na itarejea tena. Unafikiri labda waje na mfumo gani ambao unaweza ukasababisha isiweze kupotea?
Nadhani serikali ina macho marefu sana, ina macho anaona mbali sana. Lakini pia serikali kwa kupitia watu wake ina watu wenye akili sana. Hata siku ile waziri mkuu amesitisha pale bungeni, walikuwa na mpango mkakati wa kuja kwenye mfumo mwingine ambao hautasababisha watu wengi wakimbie na ile mikopo. Kwa hiyo mpango unaokuja sasa hivi itasaidia jumuiya kutokukimbia na zile fedha sana. Kwa hiyo serikali itakuja na mfumo mwingine mpya ambao mtu akikopa itambana asikimbie, Wala asiache kurejesha, lazima arejeshe kwa huu mfumo unaokuja ambao umeshatengenezwa na serikali.
Labda ningetaka kufahamu unaona nini kwenye chama chenu kwa hasa hapa Kongwa ambapo tunaona sasa siasa zimebadilika, inaonekana mwelekeo wa chama sasa hivi kinataka watu ambao wanaweza kujipambania. Unaionaje wilaya yako ya Kongwa hasa kwa vijana na maeneo mengine kwa ujumla?
Kwa nikizungumzia hapa wilayani kwetu, kwa kweli chama hapa kiko imara sana, na labda nisiende mbali sana, nikuelezee scenario ndogo. Katika chaguzi zinazofanyika nchi nzima, zikiwepo za madiwani, za wabunge na rais, wilaya ya Kongwa imekuwa ikiongoza mara, mara nyingi katika kura za majumuisho. Kwa maana yake wanasiasa wa hapa wana umoja mkubwa sana. Mbunge wa hapa amekuwa akiongoza kwa kura na kura zake pia za rais zinaongoza nchi nzima kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo mimi napongeza wilaya ya Kongwa, wana CCM wa wilaya ya Kongwa na wanachama wake wote ni watu imara sana na ni watu waaminifu na ni watu wanaokipenda chama kweli kweli, wanakipenda sana chama.
Kwa hiyo watu wa upinzani hapa unawaambia nini labda?
Kwa kweli ndio maana wapinzani sisi wako wachache sana na hawana nguvu na hawana hata kitongoji kimoja miaka yote. Hii wilaya nzima hakuna kitongoji ambacho kimeshikwa na chama chochote cha upinzani. Japokuwa huwa wanakuwepo, lakini wanatusindikiza tu. Na tumewaandalia dawa nzito 2025. TUMEWAANDALIA dawa nzito sana umoja wa vijana. Tutapambana kuhakikisha hata zile kura 4 walikuwa wanazipata kati ya zile 10,000, unakuta sisi tunapata kura 10,000, wao wanapata kura 7 8. Tunahakikisha hata zile 7 wapati. Tutahakikisha paka wake zao hawawapigii kura. Tutahakikisha hata kura yake labda akipata kura ni ya kwake tu. Kwa hiyo tuna mkakati mkubwa umoja wa vijana kuhakikisha tunashinda kwa 100% 2024, 2025 kwenye uchaguzi mkuu na 2024 kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tumejipanga na nimepanga jeshi kubwa sana la umoja wa vijana kuhakikisha tunashinda kwa nguvu, kwa siasa safi ambazo mama amesema, bila kumtukana mtu, bila kumwarasi mtu yoyote. Tutafanya siasa safi, lakini siasa nzito, lakini siasa zenye mashiko na hoja kubwa. Wapinzani hapa washakimbia. Walishakimbia kabisa Kongwa sasa hivi. Wanakimbilia huko